Na imesalia takriban mwezi mmoja tu kabla ya utawala wa Rais Uhuru Kenyatta kufikia ukingoni, utawala wa miaka 10 ambao sasa umetuhumiwa kuendeleza ukiukaji wa haki za binadamu. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International kwenye ripoti yake limeorodhesha visa vya maamuzi kadhaa ya serikali ya Jubilee ambayo yamekiuka haki za binadamu, wakitoa wito kwa serikali ijayo kuwajibika zaidi. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Rais Uhuru Kenyatta anapokaribia kuondoka mamlakani baada ya kuhudumu kwa muongo mmoja, utawala wake na chama tawala cha Jubilee umepigwa kurunzi kwa ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Kwenye ripoti ya shirika la kuangazia haki za kibinadamu la Amnesty International Kenya, serikali ya Jubilee imeshuhudia visa vingi vya mauaji na polisi kutumia nguvu kupita kiasi.
The government's record of investigating the killing or disappearance of Kenyans in the past decade was not good. And even where investigation and prosecution of killings took place, the process was slow, it was tedious, it was painful for victims who are seeking justice.
Kwa siku za hivi karibuni, taifa limeshuhudia visa vya mauaji ya kutatanisha, vikiwemo watu waliouawa na miili kutupwa kwenye mto Yala. Zaidi ya miili 30 imepatikana kufikia sasa, serikali ikituhumiwa kujikokota kufanya uchunguzi na kuwachukulia hatua za kisheria wahusika. Kulingana na ripoti za mashirika ya haki za kibinadamu, zaidi ya watu 1,000 huenda wameuliwa kwenye kipindi cha uongozi wa serikali ya Jubilee.
So when your government turns the gun on you, your government betrays you. Your government is not for you. Your government does not care about you.
Surely we are not going to allow the administration to close without taking action on these cases. Could we even see one arrest for any of these cases? Surely we cannot close this administration without seeing action on the killers of Sheila Lumumba, the killers of Joanna Stutchbury, the killers of all those bodies that went through Yala, that were found in the Yala River.
The Ministry of Constitutional Affairs needs to audit and publicly announce the identities and circumstances of all victims of extrajudicial killings, enforced disappearances, torture, and ill treatment.
Hivi majuzi vijana 6 wanaoshukiwa kushiriki utapeli walitoweka na baadaye miili yao kupatikana katika msitu wa Kijabe eneo la Kiambu, Machakos na Magadi.
Kenya has not become party to the International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance, which we think is important instrument, international instrument, again, which would support the legislative framework for protecting Kenyans against enforced disappearance.
Visa vya wakazi kuhamishwa kwa lazima kutoka makao yao katika maeneo kadhaa pia vikiangaziwa, kikiwemo kisa cha hivi karibuni ambako wakazi wa eneo la Mukuru kwa Njenga jijini Nairobi walifurushwa kutoa fursa ya ujenzi wa barabara ya Catherine Ndereba kuunganisha barabara kuu ya Expressway na Industrial Area.
Projects are pushing out people. Projects pushing out people. That cannot be a good thing, particularly if we are doing it in a human rights and compliant way.
Gharama ya juu ya maisha ambayo inapanda kila kukicha ikiwa mojawapo ya vigezo ambavyo viliarifu serikali ya Jubilee kupata alama duni kwenye suala la kuimarisha haki za kibinadamu.
Right now, unga is at 200 and something. How many people are able to afford that? In my community, I know people are sleeping hungry without a shadow of doubt. And yet, our leader will come and tell us 2 billion shillings is lost daily. Our leader will come and tell us there's a lot of corruption going on.
Jeff Kirui, KTN News.
Na naibu chancellor wa chuo kikuu cha Kenyatta Profesa Paul